Je, Umar anajua huyo mlango wa fitna? Wadalla dhalika ala husni taadubihim ma kibarihim. Sikia kisi anasema Ibn Hajar, kuogopa kumuuliza Hudhaifa ni dalili ya kuonesha kwamba salafu salih walikuwa na adabu pamoja na wakubwa zao, walikuwa na adabu pamoja na wakubwa zao salafu salih, jambo ambalo limetoweka kwa leo, hasa kwa watafutaji wa elimu. Watafutaji wa elimu hatuna adabu na wakubwa zetu, wamekutangulia mashekhe vigogo na wengine wamekufundisha, eti leo unajaribu kupata elimu na huenda hujaipata hata vizuri. Wakikunusa kwenye kinywa chako wanasikia unanukilia maziwa ya ziwa la mama yako, bado ungali kijana mdogo unatukana mashekhe. Unaona hapa Burundi washehe ni wanafiki, wanafiki washehe ni watu wa bid'a. Tanzania washapiga hatua, Mombasa washapiga hatua. Kwani kwa sababu washehe hawafanyi hiyo unataka wewe ya Mombasa na Tanzania ya kutukanana wao kwa wao. Yaani maana yake una enjoy mpaka wakianza kutukana wao, wakitukana wao kwa wao ndio una enjoy. Hapo ndio wanakuwa shehe wa sunna. Subhanallah. Ittaqullah ya shabab. Mcheni Allah enyi vijana. Leo watu shughuli yao kubwa baadhi ya vijana ni kuwashughulikia mashehe. Hata Waislamu wa kawaida washaga achwa. Yaani yeye ana enjoy kuikalia mashehe, ule ni mubtadi', ule ni dal, zaigh. Chama cha Sheikh Albani leo anasema Sheikh Albani eti leo maswali mengi nasikia naulizwa maswali mengi, ma ra'yuka bi fulani wa fulani, unasemaje kuhusu sheikh fulani, sheikh fulani. Nafika nafahamu kwamba inaonekana huyu mtu yuko sintofahamu kwa huyu sheikh, ima anamzania wema au kheri, anamzania kheri au ubaya, hajajua namweka wapi. Sheikh Albani anakushauri kijana, wewe kijana, tafuta elimu, soma elimu. Ukishajua elimu itakubainishia sasa ile elimu, huyu ni shekhe wa sunna, huyu ni shekhe wa bid'a. Tafuta kwanza elimu. Unakimbilia kuuliza mashekhe, ule shekhe ni wa bid'a, ule ni wa sunna, unakimbilia nini? Ni mali hadhihi taamuqat? Kwa nini huku kukazia na kuchimba mambo? Tafuta elimu kwa watu wa sunna, inatosha. Usitaki kujua Zaid wa Bakr wa Amr, Sheikh Zaid na Sheikh Amr na Sheikh Bakr, unawajulia nini? Ushajua kama hao ni Sheikh wa sunna, tafuta elimu kwa Sheikh wa sunna. Linalosikitisha sana leo wanakuwa nauliza na wa Sheikh wa sunna wanauliziwa, huyu unasemaje kuhusu huyu? Mbona amekosea kiasi fulani? Hapana ndugu zangu, tafuta elimu, ukishaipata utafuta unajua Sheikh wa bid'a na Sheikh wa sunna. Hivyo ndio kisi kibar al ulama na shauri adabu maakabirina, tuwe na adabu na wakubwa zetu. Mashekhe walikuleeni, wakufundisheni dini. Yani unaanza kutaka kuwachimba. Ala husni taadubihim maa kibarihim. Hii ndio aliko kama masalaf walikuwa na adabu na wakubwa zao. Sasa leo tuko na watu wanajipiga kifuani kama ni salafi, mimi ni salafi, na ni mtovu wa adabu sana, anatovukia adabu watu. Haifai. Sheikh Abdul Razzaq anakuambia eti al-asma la tuhaqiq al-haqaiq, majina hayahakikishi uhakika wa mambo. Unaweza kuambiwa jina lizuri, lakini fil haqiqa ile jina likustahiq. Akatoa mfano tena, unakutana leo mtu anajiita salafi, asali sala alfajiri kwa wakati wake, analala mpaka asubuhi. Ambia wewe sio salafi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, salafi ni kwenye uhakika wa mambo, sio kujipiga kwenye kifua, kujitangazisha fasi popote huko, mimi ni salafi salafi. Salafi ni wewe kupambana kuigia masalafi kwenye vitendo. Ukitaka hata usijiiti, haihitajiki. Kama haihitajika, ukitaka hata usijiiti, lakini pambana uchukue hizi adabu za masalafi. Miongoni mwazo kuwaheshimu wakubwa zetu.
Inakuja listi inazagaa mitandaoni ya mashekhe wa Tanzania wa bid'a, listi mashekhe wa Tanzania wa bid'a inaenda kuwaweka na mashekhe ambao wamepigana miaka mingi wanatetea sunna, inaweka wote wote. Sasa ukiuliza kwa nini huyu ni shekhe wa bid'a, akwambia huyu shekhe anakuwa anatoa mawaidha ya wanawake, kusifia wanawake. Ukisifia wanawake unafanya kwa mtu wa bid'a. Ajib, ni hatari sana. Sheikh Suleiman Ruhail katika muhadhara yake qayima nzuri alizungumzia mambo ya fitna, akafika anasema katika mtu kuingia kwenye mlango wa fitna, katika mtu kuingia mlango wa fitna ni mtu kutoa heshima watu wakubwa. Katika milango ya kujikinga na fitna, Sheikh Suleiman Ruhail anasema katika milango ya kujikinga na fitna kuheshimu wakubwa. Akatoa mfano wa Abdullah bin Mubarak, aliulizwa swali kwa mwalimu wake Sufyan ibn Uyayna, akakataa kujibu, akasema tumekatazwa kuzungumza mbele ya wakubwa zetu. Akanukuu hadithi ya Mtume swalla sallam, anasema albarakatu ma'a al-akabir, baraka iko pamoja na kubwa zenu. Yani ukitafuta baraka wasikie wakubwa, mashekhe wale wamejikita, wale washekhe wazee wasikize. Leo unakutana mtu akijaliwa kwenda kusoma, akirudi nyumbani, kitu cha kwanza anaanza kutazama ule usheshe uzee, na anamuita hivyo hivyo usheshe uzee, wote ni kusema bid'a. Hao shekhe ni shekhe wa sunna, walikufundisha sunna hawa. Yani wewe bado haujajua sunna, wao ndio wanakufundisha sunna, ndio walikufundisha sunna. Eti umeenda Warabuni warudi, wameshakuwa shekhe wa bid'a. Kwa nini? Unaweza kutana hata ni matatizo madogo tu mmegombana nao kesi kidogo, labda mmegombana kuhusu kutoa mawaidha kwenye kamera, basi shakuwa mtu wa bid'a. Allahu musta'an. Allah tusaidie kwa kweli. Kwa hiyo tukufu Islam, ili tusiingie kwenye fitna, waheshimu wakubwa. Mheshimu mkubwa wako akiwa yuko kwenye haki, na hata akiwa katika batil, usikurupuki tu kamvulia heshima. Heshimu hata ashaiba, yani uzee. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, haiko pamoja nasi mwenye heshimu ile mvi ya mzee. Wa amarna Masruqan huwa ibn al-Ajda' min kibari at-tabi'in. Masruq ni mtoto wa Ibn Ajda' katika matabi'i wakubwa. Wa kana min akhssa ashabi Ibn Mas'ud wa Hudhaifa wa ghairihima min kibari sahaba. Alikuwa ni katika maswahaba wa pekee, katika wanafunzi wa pekee Ibn Mas'ud na Hudhaifa. Unajua.